Waswahili wanasema kila lenye mwanzo basi halikosi mwisho. Karibu sana mtazamaji wa Rich Media, karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Ni kama bado hujasubscribe, ndio wakati wako wa kusubscribe kwa wingi, wa kushare, wa kulike na kucomment. Tutazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. By the way, niko hapa na full package nzima story ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na imechukuliwa be serious kweli kweli. Wengi mnatamani kujua kile ambacho kime happen this time around, nitakusogezea kwenye simu ganjani, kompyuta au laptop. E bana, niko na taarifa ambayo imetrendi sana na imechukuliwa be serious kweli kweli. E bana, tunafahamu kuhusiana na ubora wa Stephane Aziz Ki, mwamba kutoka Ouagadougou. Bana, amezidi sana kutrendi sana katika mitandao ya kijamii. Kwa siku ya jana amekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii na kila mtu anatamani kujua kipi ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi na uongozi wake wa klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania, mabingwa ambao wamekubali kufanya vizuri sana katika misimu yote, mabingwa mara 30, lakini pia mabingwa mfululizo mara tatu. Bana, ni taarifa ambazo nimezipata hapa ni nzuri kweli kweli. Bad news kwamba Stephane Aziz Ki soon as possible tunaweza tukamkosa, na hii ni mara baada ya rais wa klabu ya Yanga kuthibitisha kusema kwamba mwamba Stephane Aziz Ki ameamua kujiondoa katika klabu ya mabingwa wa kihistoria kwa sababu ameona kabisa aendane na matakwa ambayo binafsi ye mwenyewe anayaona kuwa sahihi kwake. Tunafahamu kabisa ubora wake kipindi ambacho amekifanya msimu wa mwaka jana, msimu wa 2022, 2023, I mean 2023, 2024. Yes, umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Kile ambacho amekifanya basi tuna deserve kusema kwamba huyu ni top scorer ambaye amefanya vizuri kweli kweli. E bana, ameweza kufunga mabao mengi sana na tumeona kabisa mwendelezo wake umekuwa mkubwa kweli kweli. Leo miongoni mwa mtu ambaye ana trendi sana pamoja na mzee wa Kudere, nikimzungumzia Ricardo Momo, yeye binafsi aliweza kuthibitisha na kusema kwamba bosi ameweza kutuma shilingi bilioni tano, I mean bilioni tatu, milioni mia tano, I mean dola milioni 500 ni sawasawa na bilioni, ni kama bilioni 3. Sasa bila kupoteza wakati niko hapa na full package nzima story. Sasa ebana, Stephane Aziz Ki vuta ni kuvute, mguu ndani mguu nje, kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi ama kusalia katika klabu yake ya zamani, nikizungumzia Young Africans. Ebana, nasikia tajiri ameweza kutuma hizo hela kupitia katika akaunti yake na kumpa ofa ambayo ni very fantastic kweli kweli ya mshahara wa bilioni, I mean, wa milioni 46 kwake ni kitu cha kawaida sana. Nikimzungumzia tajiri Mo kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambayo imezaliwa mwaka 1936. So ni motisha ambayo imekuwa ni very fantastic kweli kweli, watu wanakwisha kuvimbiana. Hii ni mara baada ya Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka kutambulishwa katika klabu ya Yanga, na leo hii ameweza kuvaa jezi ya Young Africans Twiga na Jangwani. So ni taarifa ambayo nimeipata hapa sasa. Ebana, kupitia ukurasa wa Instagram wa msemaji wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe, yeye ameweza kuthibitisha hiki ambacho amekiandika leo. Engineer Saidi, moja kati ya kitu ambacho kimekuwa fresh good kabisa katika uso wake na akili yake ni pamoja kufanya mahojiano katika kipindi cha huko South Africa, lakini pia kimepostiwa baadhi ya picha ambazo zimesindikizwa na baadhi ya caption. Tunafahamu kabisa tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2024 watakutana na Kaizer katika michuano ya kombe la Toyota huko South Africa. Akasema kwamba leo rais wa klabu ya Yanga Sports Club Engineer Hersi Said leo amehutubia Afrika Kusini kupitia shirika la habari la Afrika Kusini SABC na kuelezea kuhusu usajili na mipango ya klabu yetu kwa msingi unaofuata. Kazi nzuri sana inazidi kufanywa na rais wetu Kamili underscore 88 Kamtagi katika kuitangaza na kuiuza brandi ya Young Africans Sports Club. Kuhusu Toyota Cup, amewaomba kabisa watuonyeshe mfano wa kombe ili wananchi tujue tutalibebaje kurudi nalo nyumbani. Umeona bana? So ni taarifa ambayo imekuwa good news kwa klabu ya mabingwa wa kihistoria. Wengi wametamani kujua pengine kipi ambacho kitafanyika katika klabu ya mabingwa wa kihistoria. Tunafahamu kabisa ubora wake Umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Wengi wametamani kujua pengine matamanio ya Young Africans ni kuvuka mpaka boda. E bana, ni taarifa ambazo ni muhimu kweli kweli. Sasa Stephane Aziz Ki amezidi sana kuimbwa kila siku. Watu wamesema kwamba rais wa Yanga anafanya kama propaganda, ili mradi kuchangamsha game la masuala mazima ya kimchezo, ili mradi kuendelea Dar es Salaam Young Africans kukaa katika trending. Tunafahamu kabisa ubora wa Young Africans wakiamua kufanya jambo lao umekuwa ni very fantastic kweli kweli. Mimi nimezidi sana kuwapa kongore kwa sababu kitu ambacho amekifanya basi kina deserve kuona kabisa hii ni timu ambayo imezaliwa mwaka 1935. So ni jambo ambalo limekuwa good news kweli kweli. So bad news ni kwamba Stephane Aziz Ki mwenyewe bwana amesema kwamba pengine tukamkosa katika nafasi nyingine tena, kwa sababu amejihakikisha kwamba kuondoka katika klabu hiyo na amejiona kabisa anafaa kujiunga na vilabu vingine kwa sababu ubora wake alionyesha akiwa Young Africans umekuwa uko very fantastic kweli kweli. Tunafahamu kabisa kile ambacho amekifanya na amezidi kudeserve kila siku, amezidi kuonyesha kipaji chake kwamba kimekuwa kwa kiasi fulani. So ni taarifa ambayo nimeipata hapa kupitia ugao wa kimichezo. Bana Stephane Aziz Ki mwenyewe tumeona kabisa safari yake ya mafanikio imekuwa kubwa kweli kweli, lakini pia yeye likizo yake ameenda kuilia nchini Ufaransa. Tunafahamu kabisa watu ambao wanaongea lugha ya Kifaransa basi wanapatikana katika nchi mbalimbali. Kwa hapa Afrika kuna Mali, unaweza ukapata Mali, Burkina Faso pale, Ivory Coast, lakini pia Congo unaweza ukawapata, lakini pia ameamua aenda kulia sehemu nchi ambayo inapatikana Ufaransa, lugha ambapo ya Ufaransa ilipozaliwa. So ni jambo ambalo limekuwa ni zuri kweli kweli katika ugao wa kimichezo. So tuone kunani kunaendeleaje na kutakuwaje katika ardhi ya Tanzania. Je, Stephane Aziz Ki mwamba kutoka Ouagadougou ni kweli ataondoka katika klabu ya mabingwa ya kihistoria kama ndivyo ambavyo Engineer Hersi Said alivyokwisha kuthibitisha katika vyombo vya habari huko South Africa na kusema kwamba kijana wake Stephane Aziz Ki hajasaini mkataba? Ni kweli? Ina ukweli kiasi gani? Nitakusogezea popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya ganjani, kompyuta au laptop. Tako kusi kwamba endelea kusaidia kupitia Rich Media kwa kusubscribe kwa wingi, kushare, kwa kulike na kucomment. Tutazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani, kwa sababu nitakupa taarifa muhimu kabisa. Je, mwamba wa Ouagadougou anaondoka kweli kama alivyoondoka Mayele au ni story na propaganda ambazo anazifanya rais wa klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania? Mimi naitwa Presenter Rich, endelea kusaidia kupitia Rich Media kwa kusubscribe kwa wingi. Once again, call me Presenter Rich. Ciao.